Kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Simba, tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaenda kukutana na Simba. Tunajua tutakwenda kukutana na mechi ngumu sababu Simba moja ya timu bora barani Afrika, lakini sio mara kwanza kucheza nao. Tunajua namna gani tunaweza kukabiliana nao, na ukiangalia ligi ndio kwanza imeanza, na ukiangalia mechi yetu ya kwanza tumeweza kupata matokeo nyumbani, ni matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo nia na madhumuni kuhakikisha tunaweza kupata matokeo zaidi, na endapo tutapata matokeo katika michezo ya awali itakuwa katika mazingira mazuri. Lakini kwa upande wa kitimu, asilimia kubwa wachezaji wangu wote wako tayari kukabiliana na Simba, na tunajua tunakwenda kucheza mchezo wa aina gani. Na uzuri tumebahatika waona Simba wakiwa wanacheza na tumeona namna gani tunaweza kwenda kukabiliana nao, japokuwa najua tutakutana na mechi ngumu, lakini pia na wao wenyewe wajue watakutana na mechi ngumu kutoka kwetu. Kubwa tuone muda ukifika, naamini tutakaa sawa. Tutakosa wachezaji wawili ambao wawili wenyewe walipata majeruhi wakati tukiwa kwenye pre-season. Nafikiri wanaendelea vizuri. Huyo mmoja pia tutaangalia leo katika mazoezi yetu ya mwisho, kama ataendelea vizuri basi anaweza pia katika sehemu ya mchezo, lakini kama hali yake itaendelea kuwa ya kusita anaweza pia asiwe sehemu ya mchezo. Tuko hapa kwa ajili ya kufikia malengo. Imani yangu tulipata pre-season nzuri, tulipata michezo ya kirafiki ambayo tulihitaji, yote tumeipata. Tuliomba michezo zaidi ya kama 7 hivi. Kwa hiyo katika 7 tulihitaji tupate mechi za ushindani wa level zetu mechi 3 kabla ya kuelekea katika ligi, lakini mechi 4 zile ambazo sio za ushindani wetu. Kwa hiyo tulipata kwa wakati na tulijua kwamba tulitarajia tutakuwa na ratiba ngumu pia. Kwa hiyo hadi kuelekea katika michezo wa kesho na imani tuko tayari. Lakini duniani kote timu yoyote ikiwa inakwenda kucheza michezo ya mwanzoni haiwezi kawa perfect 100%. Yani kote, yani kwamba hata sisi hata wenzetu kokote. Kwa hiyo kwa kuwa tayari kwa mchezo wa kesho, tuko tayari kutarajia kile ambacho sisi tunakihitaji. Mpango mkakati wa Coastal Union ni tofauti na mpango mkakati wetu dhidi ya Simba. Kwa hiyo ya Coast yashapita. Kwa hiyo sisi sasa hivi focus yetu kubwa ipo kwenye Simba. Approach yetu itakuwa tofauti na Coastal. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wetu wa Dodoma waendelee kutusupport kama walivyokuwa wanatusupport katika michezo ya nyumbani, lakini pia wamekuwa wanatusupport sana katika michezo mikubwa. Wengine wanakuja wanasafiri na timu, lakini wale ambao wanakuwepo Dodoma, yani ikifika muda wa mchezo, yani kwamba hakuna shughuli yote ambayo inafanyika. Kwa hiyo kwetu sisi inatujengea nguvu. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutusupport.